Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu المبعوث بالرسالة الخالدة رحمة للعالمين وهدى ونورا للمتقين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه الغر الميامين إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، ndugu wapenzi watazamaji ambao imekuwa ni ada yenu kutufuatilia kupitia Zainab Online TV na Abu Jadawi Online TV. Awali yoyote, kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha na kutujaalia na kutupa taufiki kukutana kwa mara nyingine katika darsa tukizungumzia ubora wa masiku haya 10 ambayo yanapatikana katika mwezi wa mfunguo tatu. Mwezi wa mfunguo tatu ni miongoni mwa miezi minne iliyotukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni kwa nasu ya Qur'ani na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukianza na nasu ya Qur'ani ni aya ya 36 inayopatikana katika surati Tauba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza, anasema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atu hurumun dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Nini maana ya maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah anasema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran, hakika hesabu ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala idadi yake ni miezi 12. Fi kitabillah, hilo limeandikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yauma khalaqa samawati wal arda, siku aliyoumba mbingu na ardhi, akaweka idadi ya miezi kuwa 12. Minha arba'atu hurumun, miongoni mwa hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Dhalika dinul qayyima, kuiheshimu miezi mitukufu hiyo ndiyo dini sahihi. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu katika miezi hiyo mitukufu nafsi zenu. Dhulma inayokusudiwa hapa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuidhulumu nafsi yako kwa kutenda maasi kama vile ulevi, uzinifu, uvutaji wa bangi, lakini pia kuacha kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huko ndiko kuidhulumu nafsi. Siku zote hutakiwi kutenda maovu na siku zote unatakiwa ujikurubishe na taa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inapofika miezi mitukufu unatakiwa ukithirishe, iwe mno mno, kwa sababu unapofanya maasi katika miezi mitukufu madhambi yake huwa ni maradufu. Lakini pia unapofanya taa katika miezi mitukufu thawabu zake pia huwa ni maradufu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu katika hiyo miezi mitukufu nafsi zenu. Na ndio maana tuwasema kwanza mwezi huu wa Dhulhijja ni katika miezi mitukufu iliyotukuzwa na Allah, lakini pia katika haya masiku 10 pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyatukuza sana, kama tulivyozungumza katika video zilizotangulia. Allah aliposema walfajri wa layalin ashri, aliapa kuiapia alfajiri ya yaumu Arafa kama wasemavyo baadhi ulama, lakini pia akaiapia ile alfajiri ya yaumu nahar.
Lakini pia akayaapia haya masiku 10 ambayo yanapatikana katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao ni mmoja katika ile miezi mitukufu iliyotukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, aya hii imekuja mujmal, haikutaja miezi yenyewe. Kama tujuavyo katika Qur'ani kuna kitu ambacho ni mujmal. Kuna aya inaweza ikaja ni mujmal, haikufafanuliwa. Lakini pia inaweza ikaja aya nyingine ikafafanua ile aya ambayo haikufafanuliwa. Sasa nini kitakachotufafanulia hapa ili tuweze kufahamu ni miezi gani hiyo mitukufu iliyotukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kuna kitu kinachoitwa mubayyin. Inapokuja mujmal, basi kuna kitu kinachoitwa pia mubayyin. Mubayyin inaleta ufafanuzi. Na mubayyinu hapa atakuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndiye atakayetutajia ni miezi gani hiyo iliyotukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, minha arba'atu hurumun, miongoni mwa hiyo miezi 12 iliyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala pana miezi minne ambayo ni mitukufu. Sasa tumtazame Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye yeye ndiye imamul mufassirin, ndiye mwenye kuifasiri Qur'an. Na hapa tunakutana na hadithi sahihi, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi kutoka kwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Abi Bakra Nufai ibn al-Harith radhiyallahu ta'ala anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume anasema as-sanatu 12 shahran, mwaka una miezi 12. Minha arba'atu hurumun, miongoni mwa hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo mitakatifu kama alivyosema Allah. Lakini Mtume akafafanua akasema thalathatun mutawaliyatu, miezi mitatu ni yenye kufuatana. Akaitaja Mtume akasema Dhulqaada ni mwezi wa mfunguo pili, wa Dhulhijja na mwezi wa mfunguo tatu, wal Muharram na mwezi wa mfunguo nne, wa Rajab Mudhar na mwezi mtukufu wa Rajab, alladhi baina Jumada wa Shaaban, ambao uko baina ya mwezi wa Jumada na Shaaban. Hiyo ni miezi mitukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea wazi. Na maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyatamka yaumun nahar, siku ile ya kuchinja, siku ile ambayo mahujaji wanafanya ibada ya kuchinja na sisi tunaungana nao huku kufanya ibada ya kuchinja. Maneno haya kayatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo, baada ya kuwa ameainisha hii miezi minne mitukufu iliyotukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akawaelekezea swali au maswali maswahaba wake, akawauliza ayu shahrin hadha, enyi maswahaba wangu, je, mnajua huu ni mwezi gani? Muhadithiaji wa hadithi hii anasema qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, tukamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema Allah na mtume wake ndio wanaojua huu ni mwezi gani. Fasakata, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza kimya. Hata dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi, mpaka tukadhani Mtume akija kuutaja mwezi atautaja kwa jina tofauti. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuja kuutaja mwezi huu akawaambia, alaisa dhalhijja, je, mwezi huu sio mwezi wa mfunguo tatu? Sahaba anasema kulna bala, tukasema ni kweli ya Rasulullah, huu ni mfunguo tatu. Lakini ingekuwa mimi na wewe tungetaja tu ya Rasulullah, huu ni mwezi wa mfunguo tatu. Sio kwamba maswahaba walikuwa hawajui, lakini waliposema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanaojua, walikuwa wanataka kupata mafundisho zaidi. Tofauti mimi na wewe tungeulizwa, kwa sababu tunajua, tungesema ya Rasulullah ni mfunguo tatu huu. Lakini maswahaba walikuwa ni watu wenye hikma, ni watu wanaopenda kujifunza. Ndio maana wakasema Allah na mtume wake ndio wanaojua. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, alaisa dhalhijja, je, huu sio mwezi wa mfunguo tatu? Qulna bala. Abi Bakra anasema tukasema ni kweli ya Rasulullah. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza tena, fa ayu baladin hadha, huu ni mji gani huu?
Na maswahaba wakijua kwamba ni Maka, lakini pamoja na kujua kwamba ni mji wa Maka, muhadithiaji anasema qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, tukasema Allah na mtume wake ndio wanaojua huu ni mji gani. Fasakata, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza kimya. Muhadithiaji anasema hatta dhananna annahu sayusamihi bighairi ismihi, mpaka tukadhani mtume atakapokuja kuutaja mji huu atautaja kwa jina tofauti. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuutaja mji huu akasema alaisa albaldata alharam, je, huu sio mji mtakatifu wa Maka? Qulna bala, tukasema ni kweli ya Rasulullah, hii ni Maka hii. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza fa ayu yaumin hadha, je, mnajua hii ni siku gani? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, tukasema Allah na mtume wake ndio wanaojua hii ni siku gani. Fasakata, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza tena, hata dhananna annahu sayusamihi bighairi ismihi, mpaka tukadhani atakapoitamka siku ya leo ataitamka kwa jina tofauti. Lakini alipokuja kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alaisa yauman nahar, je, siku ya leo sio siku ya kuchinja? Qulna bala ya Rasulullah, tukasema ni kweli, siku ya leo ni yaumun nahar, mahujaji wanachinja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo akaleta mafunzo ambapo tunatakiwa mimi na wewe mtazamaji tujifundishe. Je, maswali haya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa yanafundisha nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatutaka nini? Na hapa ninakutaka uwe makini. Baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kawauliza maswali haya na wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, na Mtume akawafafanulia vile vile ambavyo wao walikuwa wanajua, Mtume akaleta mafundisho akasema, fa inna dima'akum, hakika damu zenu, wa amwalakum, aradhakum, na heshima zenu, alaikum haram, ni vitu vitakatifu juu yenu. Kahurmati yaumikum hadha, kama utukufu unaopatikana katika siku yenu hii ya leo. Fi baladikum hadha, katika mji wenu huu. Fi shaharikum hadha, katika mwezi wenu huu. Wasatalqauna rabbakum, na mjue kwamba mtakutana na Mola wenu. Fayasalukum an a'malikum, mkikutana na Mola wenu atakuulizeni kunako matendo yenu. Ala, sikilizeni, fala tarji'u ba'di kufaran, musije mkarudi baada yangu mimi kwenye ukafiri. Yadribu ba'dhukum riqaba ba'dhi, wakawa baadhi yenu wanapiga mashingo ya wenzao. Ala, sikilizeni, liyuballighi shahidul ghaib, aliyehadhiri siku ya leo amfikishia asiyekuwepo. Falaalla ba'dha man yuballighuhu an yakuna aw'a lahu min ba'dhi man sami'ahu, huenda yule anayefikishiwa akawa ni hafidhi zaidi kuliko yule, huenda yule anayefikishiwa akawa ni hafidhi zaidi kuliko yule aliyesikia. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala hal ballaghtu, je, mnajua kwamba nimefikisha? Maswahaba wakasema naam, ni kweli ya Rasulullah, umefikisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaliza kwa kusema Allahumma shahad, e Mwenyezi Mungu shuhudia ya kuwa nimeufikishia umati wangu. Na ieleweke kwamba hija hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ilikuwa ni hijjatul widai, ni hija ya kuaga, ndio hija yake ya mwanzo na ndiyo hija yake ya mwisho. Anafikisha ujumbe muhimu katika jamii ya Kiislamu. Nini tunachojifundisha ndugu mtazamaji katika hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Cha kwanza tunachojifundisha, mwezi huu wa Dhulhijja ni mwezi mtukufu, lakini pia mji wa Maka ni mji mtukufu, lakini ile siku ya kuchinja ni siku takatifu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama ambavyo mwezi huu ni mtukufu, mji wa Maka ni mtukufu, na ile siku ya kuchinja ni siku tukufu. Ikiwa mnaheshimu masiku hayo, mnauheshimu na mji wa Maka, basi kadhalika mnatakiwa muziheshimu damu zenu, muheshimu heshima zenu, lakini pia muheshimu mali za Waislamu wenzenu. Ndio akasema inna dima'akum, hakika damu zenu, wa amwalukum, na mali zenu, wa a'radhakum, na heshima zenu, alaikum haram, ni vitu vitukufu kwenu nyinyi.
Haitakikani kuvunja heshima ya Muislamu mwenzio. Hutakiwi kuchukua mali ya mwenzako kwa dhulma, lakini pia hutakiwi kumwaga damu ya mwenzako kwa dhulma, kama ambavyo tuonavyo hii leo tena katika miji ya Kiislamu, ibada ya hija ikiendelea na tuko katika moja ya miezi mitukufu, nchi za Kiislamu zinapigana, Waislamu wao kwa wao wakiuana, wanawake wakidhalilishwa, watoto wadogo wasiokuwa na hatia wanauawa, wagonjwa wakiwepo mahospitalini wanauawa bure. Haya sio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukichunguza kwa makini, hakuna linalowafanya wauane, wadhulumiane isipokuwa ni maslahi ya kidunia. Dunia wameiweka mbele, lakini akhira wameiweka nyuma ya migongo yao. Leo ibada ya hija inaendelea, lakini Waislamu wanaendelea kuzidhulumu nafsi zao kwa kuuana, kwa kudhulumiana, kwa kuvunjiana heshima, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika yaumun nahar, ile siku ya kuchinja, alisema fala tarji'u ba'di kufara, musirudi baada ya mimi kuondoka kwenye ukafiri. Yadhribu ba'dhukum riqaba ba'dhi, baadhi yenu watakuwa wanakata mashingo ya wenzao. Ndio tunaoyaona leo, watu Waislamu wanauana. Huko ni kurudi katika ukafiri kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nini kinachotakiwa mimi na wewe tufanye? Tujifunze ya kwamba hata baada ya kuondoka haya masiku matukufu na kumalizika mwezi wa mfungo hija, tunachotakiwa tuheshimu damu za wenzetu, lakini pia tuchunge heshima za wenzetu, tusichukue mali za wenzetu kwa dhulma. Manake Allah subhanahu wa ta'ala yuko siku zote, hayuko katika hii miezi mitukufu peke yake, siku zote, ila ameiweka miezi hii mitukufu iwe ni fundisho kwetu sisi, hata itakapoondoka tuishi katika taa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah tabaraka wa ta'ala kwa mafundisho haya atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.